Mungu. Ndio maana kwa sababu ya watu kukaa na mbali na Mungu, wamejikuta wanaabudu miungu, wamejikuta wamepewa ilizi, wamejikuta wamepewa madawa, wamejikuta wamezindikwa kwa sababu wako mbali na Mungu. Rudi kwa Mungu, hakuna mazindiko. Rudi kwa Mungu, hakuna ilizi. Rudi kwa Mungu, hakuna ilizi. Njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu. Hakuhitaji ilizi, hakuhitaji madawa, hakuhitaji kuzindikwa eti na mganga wa kienyeji. Yuko mganga Yesu, yuko mganga Yesu, yuko mganga Yesu, yuko mganga Yesu. Ukimwamini, ukimwamini utakuwa salama. Ukimwamini utakuwa salama. Ukimwamini utakuwa salama. Utakuwa salama. Njoo, rudi kwake, njoo, rudi kwake, rudi kwa Yesu. Uko nakwenda, umekosea, umekosea, rudi kwa Yesu, rudi kwa Yesu. Yesu anakuita, njoo kwa Yesu. Yesu anakuita, njoo kwa Yesu. Biblia yangu inasema yule mtoto alipokuwa yuko nchi mbali, sikia nikwambie, akijua atatumia zile mali vizuri, akajikuta analitumia mali kwa uasherati, akajikuta anatumia mali kwa uzinzi. Nataka nikwambie, wengi walioendelea, wengi walio na pesa wanajivunia pesa zao kufanya uzinzi, wanajivunia mali zao kutapeli mabinti, wanatumia mali zao kuharibu wengi. Na kueleza hivi, siku inakuja, siku inakuja, mali yako itakata, mali yako itaisha, mali yako itaisha. Siku inakuja, mali zitakwisha. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na kwamba mvua iko hiyo tunaitaka, lakini Injili lazima tuihubiri, lakini Injili lazima tuihubiri. Naomba mafundi mitambo muniweke vizuri.